Ni matumaini yangu mahali popote msikiliza upo salama kabisa. Karibu tena kwa channel yetu ya Masifa Entertainment. Mko na Papa Masifa kutoka Uingereza. Kama ndio mara kwanza kuingia kwenye channel yetu, tafadhali ningekuomba uweze kusubscribe channel yetu, uwe unapata yote ambayo itakuwa inakujia kupitia Papa Masifa Entertainment. Siku ya leo nakuletea nyimbo 5 ambazo sisi tumezichagua kuwa nyimbo bora sana ambazo zimetoka mwaka huu wa 2021, ambao nyimbo nyingi zimetoka, lakini sisi hizi tumezichukua kufuatana na ujumbe ambao zimeweza kuwa kwenye nyimbo hizi 5. Nitakwenda kuonyesha kuanzia wimbo wa 5 hadi wimbo wa kwanza. Ningekuomba wewe ambao unasikiliza, na nafikiri kuna nyimbo nyingi ambazo umezisikiliza, naomba uweze kushuka kwenye comment na uweze kutuandikia nyimbo 5 ambazo wewe unazipatia nyimbo bora za mwaka. Asante, na ukishaandika hivyo mimi nitakuja kukuzipitia hapa kupitia Masifa Entertainment, mtakwenda kusikia siku nitaenda kuzisoma zote hizo comment zenu ambazo mtakwenda ku comment. Asante, ni mimi Papa Masifa kutoka Uingereza. Masifa Entertainment ni ya kwetu sote.
Alipoanza huduma Yesu, watu walimshangaa, wengine walipigwa na butwa, wengi walikaa kando, wengi wakasema labda ni Yohana Mbatizaji, wengine wakasemezana labda ni Eliya. Maswali mengi walijiuliza kwa ajili ya Yesu, mengi yalizungumzwa kumzungumzia yeye. Walijiuliza kwa nini, ila hawakujua lengo lake. Walitafuta kumwelewa, haikuwezekana. Yesu akajibu, yawezekana msiyaelewe haya niyatendayo muda wa sasa, ila siku zijazo haya niyatendayo, amini nawaambieni, mtaelewa tu.
Usiruhusu maono ya watu wengine yaharibu maono uliyonayo.
Maono yaharibu maono uliyo nayo. Usiruhusu mtazamo
Usiruhusu mtazamo wa kutazamavyo watu uharibu mtazamo.
uharibu mtazamo mitazamo.
Joshua Promise, mtoto wa neema. Vijana ni vyombo vizuri tena vyenye thamani vya kutumainiwa na taifa lote. Vijana ni vyombo vizuri tena vyenye thamani vya kutumainiwa na taifa lote. Serikali ya wahitaji vijana, familia ya wahitaji vijana, na wazee nao wategemea vijana. Ndiyo maana maandiko yasema wana nguvu na neno la Mungu limo ndani yao. Vijana. Ila najiuliza ni pepo gani iliyoingia vijana. Najiuliza ni jaribu gani walilokumbana nalo. Najiuliza ni pepo gani iliyoingia vijana. Najiuliza ni jaribu gani walilokumbana nalo. Maana vijana wa leo jamani hawashikiki. Tabia za vijana shetani amewapiga mieleka chini. Maana vijana wa leo mama si kama wale wa zamani, hawashikiki tena, shetani amewapiga mieleka. Mashauri ya wazazi Kwao ni kama kelele, washindwa kujua ya kwamba masikio hayawezi kuzidi kichwa urefu. Mashauri ya wazazi kwao ni kama kelele, washindwa kujua ya kwamba masikio hayawezi kuzidi kichwa urefu. Oh, oh, oh.
Kijana mwenzangu, maisha yako bila Yesu ni bure.
Ni bure.
Thabiti maisha yako ili uwe salama.
Kijana.
Kijana mwenzangu.
Watu wanaojiinua na kujiita serikali, wanajiita ni marafiki kwa wale walio wa Yesu na wanaingia makanisani. Watu wanaojiinua na kujiita serikali, wanajiita
Mtu mbaya huvizia makao ya mwenye haki, mbaya hupenda kuharibu mahali pa mwenye haki kupumzika, na pia mbaya hufurahia mwenye haki kuanguka. Na katika maisha haya siyo rahisi kumtambua, atakuonesha furaha ya nje, kucheka nawe, kutembea nawe, lakini hayo hayatoki moyoni mwake. Lakini pia siyo rahisi kumjua mnafiki, maana atakupa matamu, lengo lake moja kukumaliza. Ukimpa mwanadamu kitu, hata akiwa ndugu yako, ukimwona hatosheki, jiulize. Ukimwona mwanadamu anakuchukia bure, jiulize. Huku kwa Yesu hamna gasiri, jiweke karibu na Yesu, atakufundisha mengi zaidi. Na zaidi ya yote utende mema, mpende ndugu yako kama unavyojipenda. Amri kuu tulioachiwa ni upendo. Ukimwona mwanadamu anakuchukia bure, jiulize.
Sura si roho, kicheko cha nje, bure tu ndani mbwa mwitu, hata akiwa ndugu wa karibu, adui yako ni yule wa nyumbani.
Wacha wewe. Ah, kweli.
Maana kama vile Yesu alivyochagua mitume, mmoja wao alikuwa ni Shetani. Hakuna jina jingine tuwezalo kuokolewa kwalo, kimbilio letu ni Yesu tu. Yesu ndiye kimbilio letu. Hakuna mwingine kama yeye. Na ikiwa sisi tunaishi ni kwa neema tu,
Huyu Yesu
ni kwa neema tu. Wabaya wako ndugu, si kitu ukiwa na Yesu.
si kitu.
Na ikiwa Yesu alishinda.
Hizo ndo nyimbo tano ambazo sisi kama Masifa Entertainment tumezichagua kuwa ni nyimbo tano za mwaka ambazo zimefanya vizuri, na hii ni sisi Masifa Entertainment ndio tumesema hivyo. Lakini wewe ambao unatusikiliza na kutizama video hii, tafadhali ningekuomba uweze kutuandikia chini hapo nyimbo zako tano ambazo zimetoka mwaka huu, na sisi tutakwenda kupita nazo kwenye video ambayo itafuata. Karibu sana tena kwenye channel yetu. Kama hujasubscribe, tafadhali ningekuomba uweze kusubscribe ili uweze kupata mengi ambayo yanakujia kupitia Masifa Entertainment.